Rafiki. Aisee, kuna sababu chungu nzima za kujifunza Kiswahili. Andamana nami ili nikujuze sababu mbili tu za kujifunza Kiswahili. Kwanza, uchumi. Kwa kuwa Kiswahili ni lugha ya kimataifa, kujua Kiswahili kunaweza kukusaidia kupata kazi kwenye mashirika yasiyo ya serikali na vilevile kujiajiri mwenyewe. Pia, kwa kuwa lugha kuu ya kibiashara katika ukanda huu ni Kiswahili, basi kuna manufaa tele ya kiuchumi. Sababu ya pili ni amani. Inasikitisha kwamba Afrika imekumbwa na mizozo ya kijamii ya mara kwa mara. Na chanzo kikubwa ni ukabila miongoni mwa watu. Uwepo wa lugha moja inayowaunganisha mamilioni ya watu kunasaidia kudumisha amani badala ya kuwagawanya kwa misingi ya lugha. Hali kadhalika, mtu yeyote ambaye hajui Kiswahili anaweza kuchukua muda mfupi kujifunza maneno kadhaa ya Kiswahili. Naam, hiyo ni sababu tosha ya kujifunza Kiswahili. Basi tufikie mkataa gani? Kiswahili ni lugha pana inayokaribisha watu wote. Ni hayo tu kwa leo. Asante kwa muda wako. Mimi ni Zuhura.